Hii ni Kadi News, mimi ni Kadislaus Ezekiel moja kwa moja kutokea Kigoma. Leo tuko na Mheshimiwa Himidi tukizungumza mambo makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine yanafanyika kwenye kata yake, lakini pia na Samia Jogging ambayo inaenda kufanyika kwa ukubwa wake siku ya Jumapili kesho kutwa tu hapo, tukiangalia pia sherehe ya sikukuu ya kuzaliwa kwa mama yetu, rafiki yetu kipenzi cha Watanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Himidi, mambo vipi kwanza?
Salama kabisa ndugu mwandishi, nashukuru sana, niko salama.
Ndio.
Naam.
Pengine Watanzania wanataka kufahamu kwanza Himidi ni nani, diwani wa wapi hivyo.
Himidi Omari Himidi Mkunda ni diwani wa kata ya Kitongoni manispaa ya Kigoma Ujiji. Nashukuru kwa kuweza kunikaribisha na kupata nafasi ya kuongea na wewe. Kwa kifupi, siku ya tarehe 27 ni siku ya kuzaliwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi kama vijana ambao tunafurahia mafanikio na mambo ambayo rais wetu ameyafanya, tumeona ni vizuri tufanye jambo kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumeamua vijana wote tukusanyike pamoja siku ya tarehe 27 kuweza kusherehekea siku ya mama yetu kuzaliwa. Kwa hiyo jogging zote za mji wa Kigoma, kwa maana klabu za mazoezi, tumeamua tukutane, tutakutana klabu zaidi ya 15 20. Kwa hiyo tutakuwa vijana zaidi ya 2000 au 3000. Tutaanza matembezi ya kupongeza kuzaliwa kwa mama yetu au kusherehekea kuzaliwa kwa mama yetu kuanzia mjini Kigoma mpaka Ujiji, uwanja wa Kawawa, ambapo kutakuwa na tamasha kubwa la wana mazoezi wote na vijana wote. Na tutafanya hivi, nia na madhumuni ni kuonyesha shukurani kwa mama yetu. Mama yetu huyu toka amekuwa rais, amekuwa ni mtu ambaye anaikumbuka sana Kigoma yetu. Mimi kama diwani katika manispaa yetu nimebahatika kufanya kazi wakati wa marehemu mpendwa rais wetu Magufuli na wakati wa mama. Kipindi hichi cha mama tumeweza kupokea pesa nyingi za miradi kupitia utawala wake. Kwa hiyo kwanza tunafanya ni kumshukuru. Kuna miradi mingi mingi sana tumeipata. Kwa hiyo tutaeleza siku hiyo miradi tulioipata, tutaeleza siku hiyo ni mambo gani mazuri ambayo mama katufanyia. Kwa hiyo ni siku nzuri kusherehekea siku yake pia kwa kupanda mti. Tutapanda mti ambao tunaita mti wa mama, na sio mti mmoja, tutapanda miti mingi sana kusherehekea kuzaliwa kwa mama yetu kama yeye mwenyewe anavyosema mti wa mama. Tutapanda miti katika barabara ambayo imetengenezwa kwenye kata yangu kupitia pesa za tozo milioni 500 tuliletewa. Kuna barabara ya kisasa imetengenezwa. Kwa hiyo tutapanda miti pembeni ya barabara, iwe ni kumbukumbu kwamba tuliposherehekea kuzaliwa kwa mama 2025 tulipanda miti. Hata vizazi vyetu vikija vitakuwa na kumbukumbu hiyo. Lakini pia tutaamua siku hiyo pia kufanya vitu vya ziada. Tutakaa pamoja kama vijana kushauriana, kubadilishana mawazo, ila pia tumeandaa chakula kingi kwa ajili ya sisi vijana kula pamoja na kufurahi sherehe hii ya kuzaliwa mama yetu.
Inaonekana mnaifanya kwa ukubwa wake na Watanzania wanabaki kama vile wana maswali. Ni nini kimefanya wengi wanajiuliza Mheshimiwa diwani kuandaa kitu kikubwa cha namna hii? Kipi kimesukuma mpaka kufanyika jambo hili?
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa swali zuri. Unajua siku zote wanasema msifie mtu akiwa hai. Mama yetu huyu amefanya mambo makubwa. Hakuna mtu ambaye ni Mtanzania haoni uhalisia wa aliyofanya. Sasa sisi hatuwezi kutoka hapa aidha tukaenda Dar es Salaam, tukaenda Ikulu. Kwa nafasi yetu kama vijana hapa Kigoma tumeona tukusanyike pamoja, tutembee, tuifunge barabara siku hiyo. Vijana wengi zaidi ya 3000, tuonyeshe mapenzi yetu kwa mama yetu kipenzi huyu. Lakini mimi kama diwani wazo hili nilipolipata nilikaa na wenzangu viongozi wa jogging zote. Kwa hiyo kutakuwa na jogging nyingi, kuna jogging ya Manyema jogging, Samia Ujiji jogging ambayo mimi ndo mwenyekiti wake, Mwisho wa Reli jogging, Kipampa jogging, Forward Safe jogging, Jom jogging. Tutakuwa na jogging nyingi. Kwa hiyo jogging zote zimeamua ni vijana ambao ni wakazi wa manispaa hii wanaona mafanikio. Leo tunavyoongea katika manispaa yetu tumeletewa karibu bilioni 29 ujenzi wa soko la kisasa Mwanga, mwalo wa kisasa kule Katonga. Leo tunavyoongea katika manispaa yetu tumeletewa bilioni karibu 48 ujenzi wa airport ya kisasa, kujenga hii control tower, kujenga sehemu ya ndege kurukia karibu kilomita 3.2. Tunaletewa pesa za kisasa kujenga chelezo, meli zitakuwa zinajengwa Kigoma. Kwa ukanda wa East Africa chelezo peke yake itakuwa Kigoma. Meli za kisasa zitatengenezwa pale. Leo tunavyoongea, amekuja jana Waziri Mbarawa, SGR inatoka Uvinza inakuja Kigoma.
Tayari mkandarasi yuko site. Leo tunavyoongea pesa za meli zimekuja. Leo tunavyoongea mama katuletea chuo kikuu hapa. Chuo kikuu cha mambo ya uhasibu. Leo tunavyoongea inajengwa hospitali ya kanda Kigoma. Leo tunavyoongea Kigoma inaenda kupata chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri mama ametufanyia katika wakati wake akiwa rais wetu. Hatuna sababu ya kukaa kimya, ni lazima tutoke tupongeze. Kwa hiyo mimi nilipopata ili wazo nilisema ni lazima nilifanye, na nilipowashirikisha wenzangu wamelipokea vizuri. Nashukuru viongozi wa serikali wamekubali kushiriki, mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi wa chama wote kwa ngazi ya mkoa, katibu wa mkoa, sekretari yetu kwa maana makatibu wa jumuiya wa mkoa na kadhalika, mwenyekiti wa vijana ndugu yangu Emmanuel Abuya na viongozi wengi wa serikali watakuwepo. Chama wilaya, mwenyekiti wa wilaya wa chama Mzee Mwilima, katibu wa wilaya Sadiki Kadulo, katibu mwenezi Kambiro na viongozi wengi wamekubali kushiriki. Nia na madhumuni ni wote kuungana kuonyesha mapenzi, lakini si hao, viongozi wa dini, shekhe wa wilaya, maaskofu wote wamekubali siku watashiriki kumpongeza mama katika siku yake hii ya kuzaliwa. Ni kumbukumbu tunaiweka hata vizazi vyetu vikija vijue hawa watu walifanya kitu fulani na walikuwa karibu na rais wao.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa Watanzania wakazi wa Kigoma Manispaa, lakini pia na viunga vyake, kuhakikisha pengine siku hii unawaambia jinsi ambavyo itakuwa bora zaidi siku ya kuzaliwa ya mama na maandalizi kwa ujumla?
Mimi kwanza nikushukuru Kadi News na niwaombe Watanzania, siku hiyo sio siku ya kukosa. Tumeandaa vyakula vya kutosha, tumeandaa shangwe kubwa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote hata kama hawezi kukimbia, sisi tumeamua tutembee. Ndio maana tumealika hadi viongozi, wazee maarufu katika mji wetu. Niwaombe siku hiyo wakazi wote wa Kigoma tujitokeze, tuujaze ule uwanja wa Kawawa. Tunahitaji serikali ya Kigoma ijue kwamba wakazi wa Kigoma tunampenda Mama Samia na tuko tayari kumsupport na tutamwombea dua. Ndio maana tumewalika na viongozi wa dini. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia Kadi News, wakazi wote wa Kigoma tushiriki hili jambo siku ya Jumapili, na nia na madhumuni ni kuonyesha jinsi gani tunafurahi na tunapendezwa na mama aliyofanya katika mkoa wetu.
La mwisho nataka kufahamu, Watanzania waweza kujiuliza itakuwa saa ngapi, wapi? Kama umesema ni uwanja wa Kawawa, lakini saa ngapi? Pengine wasije wakaja usiku kwa sababu ya jambo lenyewe.
Mambo yetu haya yataanza saa 12 alfajiri siku ya Jumapili. Wanaotoka mjini wataanzia ofisi pale za Chama cha Mapinduzi mkoa, watatoka kule. Wanaotoka Ujiji, kwa sababu yapo magrupu mengi ya wananchi, watatoka Ujiji watakuja mpaka hapa Maweni. Kwa hiyo tutakutana sote Maweni katika hospitali yetu ya mkoa hapa stendi, alafu tutaondoka kwa makundi tukiongozwa na viongozi wetu wa dini, viongozi wa chama na serikali kuelekea kule. Kwa hiyo muda rasmi wa maeneo yote ya kukutana kwa watu wa Kibirizi, Gungu, Bangwe watakutana ofisi ya CCM mkoa. Watu wa Ujiji, kwa maana huku Ujiji kuna kata karibu 12, tutakutana BAKWATA Ujiji saa 12:30. Wote tutakuja kukutana Maweni, tutaondoka kwa pamoja kwa maandamano hayo ambayo yataongozwa na msafara mkubwa wa viongozi wetu kuelekea ofisi za uwanja wa Kawawa. Kwa hiyo mambo yatakuwa kama hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana, nikushukuru sana ndugu mwandishi.
Asante. Ni Mheshimiwa Diwani Himidi ambaye tumezungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaenda kufanyika siku ya kuzaliwa kwa mama. Kumbuka ni Jumatatu, lakini kwa Kigoma Manispaa Mheshimiwa Himidi ameandaa tamasha hii ya kumpongeza mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Jumapili. Narudia tena Jumapili, viunga vya mji wa Kigoma vitakuwa vikija moja kwa moja katika uwanja wa Kawawa kuanza sherehe za siku ya kuzaliwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nami nitakuwepo, Kadi News Team tutakuwepo kuhakikisha tuendelee kukujuza kila ambacho kinatokea katika viunga vya uwanja wa Kawawa. Chao, mimi ni Kadislaus Ezekieli.